Na waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa kuanzia sasa maandamano hayataruhusiwa kwa vyovyote vile nchini. Akizungumza baada ya kufungua kituo cha polisi eneo bunge la Kajiado Kaskazini, kaunti ya Kajiado, Kindiki amewaonya wanasiasa wanaoshinikiza maandamano kuwa watakabiliwa kisheria kwa sababu maandamano ambayo yamefanyika hadi sasa hayajafanyika kwa amani. Aidha, amewataka maafisa wa polisi kukabiliana vilivyo na wale wataokiuka sheria.
Kwa muda mrefu watu wa siasa, sana sana wale ambao wamechaguliwa ama wale ambao wana wafuasi wengi, wamefikiria ya kwamba kwa sababu wanaungwa mkono na wananchi wanaweza kufanya uhalifu na hakuna hatua itachukuliwa. Na kama wale ambao mliona yale yametendeka jana katika Kenya, mtakubaliana na sisi kama serikali ya kwamba tusipodhibiti shida hii ambaye ni shida ya uhalifu ambayo umejificha kwa siasa, nchi yetu itaenda kuharibika na tunaweza kupoteza nchi yetu tukidhani ya kwamba ni mambo ya siasa yanaendelea.